Kula ovyo. Kula ovyo. Sio kula sana, sio kula mara kwa mara, lakini kula ovyo. Tunakulaje ovyo? Wewe haujakula chakula chochote kuanzia asubuhi mpaka saa 8, saa 9. Inafika muda huo, katika pita pita unakutana na muuza karanga. Anakuonjesha karanga kwenye kale kakijiko. Ukila zile karanga utapata vidonda vya tumbo. Jambo la pili, kutafuna bigiji. Bigiji unatafuna wakati haujakula chochote, ni hatari. Hivi vitu viwili nimevitaja ni hatari, na ndio chanzo kikuu kinachosababisha vidonda vya tumbo. Kula ovyo. Unapita njiani unalambalamba tu vibigiji wakati haujakula chakula chochote. Vinasababishaje hivyo vidonda vya tumbo? Unapotafuna tafuna hivyo, nimekwambia tukalanga kwenye kijiko bigiji wakati haujakula chochote, kitendo cha kutafuna, zile taya zinapocheza, taya zinaenda kuswitch mifumo ya nyongo, kana kwamba chakula kinaingia kwenye mfuko. Chakula tayari kipo kwenye mfuko, nyongo inatema. Nyongo ikitema, ikifikiri ni chakula kwenye mfuko wa chakula kwenye tumbo lako, kumbe chakula hakipo. Kazi ya nyongo inaenda kuozesha kile chakula, yaani ni sumu, ni asidi. Sasa hiyo asidi imetema kwenye mfuko wa chakula, nini kinafuata? Inaenda kukuunguza yenyewe, ikifikiri pale kuna chakula, kumbe chakula hakipo. Baadaye tunaanza kuhangaika na wewe mahospitalini. Shirika amelazwa hospitalini kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Kwa elimu hii tunavyoendelea mbele, tukisikia umelazwa hospitalini kwa ajili ya vidonda vya tumbo, hatutakuja kukuona. Sisemi usitafune karanga, usitafune bigiji. Hivyo inatakiwa uvitafune ukiisha kula. Kula kwanza, kwenye mfuko wa chakula pale kuna chakula. Kwa unapotafuna hivyo, hata nyongo ikitemea itakuta kuna chakula. Wengi wanaofanya mazoezi, madereva wanatafuna sana bigiji. Hakuna mzima hata mmoja. Hata kama akisema sina, hajajua vidonda vya tumbo vilivyo. Shalazwa mimi, nimelazwa, nimailazwa hospitalini, nilipigwa hela nyingi tu, lakini sidhani kama walitibu tatizo hilo. Havitibiki. Dawa yake ni moja tu, zingatia hayo, vitapona vyenyewe. Haleluya. Nani hajanielewa? Dozi ya pili. Dozi ya pili, muda wa ibada ya sifa ndio muda wa kwenda msalani na kurudi, kutoka nje na kurudi. Muda wa neno tulia, unaongea na Mungu moja kwa moja. Hamjanielewa? Muda wa ibada ya sifa ni muda wa kutoka nje, unaingia, unafanya vitu vyako, unarudi ndani. Lakini muda wa neno tulia. Haleluya. Nazungumza vitu vya kawaida sana, lakini hivi vinatutenga na Mungu. Ukipoteza pointi ndogo sana hautaelewa, utaelewa mwanzo tu, lakini palipopita hapa hautaelewa. Mbele utasema unapotosha, kimekupita tayari. Hongereni, mna mchungaji mzuri sana, tena bado ni kijana na mama mchungaji, yani wana nguvu, wana nguvu. Na Mungu anasema tumtumikie tukiwa bado ni vijana wadogo, maana wazee tunawaacha huko, wao waendelee kunini, kuota ndoto. Vijana maono, maono manake muongezeko. Haleluya. Manake unapoona inabidi ufanye.
Mzee anafanya tena. Kinachobakia tu ni akili anazo, lakini hawezi kuamka. Ndio maana wanakuwa na hasira. Amekwambia fanya hiki, lakini hujafanya kwa ubora ambao walitarajia. Utasikia, ona umeharibu. Baba yangu mimi anasema, ukitaka ufanye kitu vizuri, fanya mwenyewe, usitume mtu. Mama yetu ilikuwa akitutuma kununua mafuta ya kupikia, unakuta tumejichanganya, tumenunua ya taa. Mama atatufinya, lakini baba anasema ungefanya mwenyewe, ungefanya sawa sawa. Haleluya. Fanya mwenyewe. Kama Mungu amekuacha hai, kama Mungu aliruhusu wewe uzaliwe alafu ukawa hai mpaka sasa, kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kufanya. Ni kazi ipi hiyo ya kufanya? Ni kazi ipi ya kufanya? Mchungaji amesema unaleta tipa hapa. Sio tipa tu, unapiga hesabu kwenye tipa kuna beba viroba vingapi. Sasa hivi kuna vipindi vya mvua, kabla hazijakata kabebe mchanga kule. Kadiria tu kwamba mimi tipa siwezi kulipa 20,000, lakini naweza kubeba mwenyewe. Tipa inabeba viroba vingapi? Unabeba mwenyewe, tunakuta tumemwaga kwenye kona kule. Unabeba mwenyewe unamwaga kwenye kona. Mwisho unakuta umeleta tipa tatu peke yake. Haleluya. Kuna kazi ya kufanya. Wangapi wameokoka? Si wote. Safi sana. Tuna kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya ikoje? Ya kwanza kabisa, mchungaji amezungumza kwa uchungu. Anasema kuna watu wameokoka lakini hatuwafuatilii. Hatuwafuatilii. Kazi ya kufanya. Nani anaweza kufungua Biblia kwa haraka sana? Nani? Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20. 28. Mpeni maiki huyo. Mpeni maiki. Kuna kitu kinarekodi kule. Asikizungumza, akisoma bila kumpa maiki hatutaelewa hii. Haleluya. Atusomee hiyo. Na anaposoma, tuliza akili yako usikilize. Leo hatutasoma unavyosomaga siku zote. Hapo hapo nasomaga siku zote, lakini hatutasoma hivyo. Kazi ya kufanya. Hebu tusomee mama kazi ya kufanya ambayo Mungu ametuamrisha. Namna ambavyo wewe una thamani. Ona kazi ambayo Mungu amekupa sasa, unayemjua Kristo. Hebu iseme hiyo kazi ambayo Mungu ametupa mama. 28 mstari wa 19 na mstari wa 20.
19 hadi 20 nitasoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 na 20.
Hajasikia kitabu gani? Amen.
Biblia imeandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Subiri kwanza, subiri kwanza.
mkiwabatiza.
Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wanafunzi wa nani? Halo. Wanafunzi wa nani? Na kupointi wewe, wanafunzi wa nani? Mpe maiki huyo, msogezee maiki tu. Wanafunzi wa nani?
Wanafunzi wa Yesu.
Oh, aliyesoma anasema wanafunzi wa nani? Rudia usome alafu utaniambia. Anasema tukawafanye kuwa wanafunzi. Naomba usome hapo alafu
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
hapo hapo. Wewe uliyesoma, mkawafanye kuwa wanafunzi. Wanafunzi wa nani? Ehe, tunaweka koma hapo. Ina maana tutarudi nyuma. Endelea mama, soma kwa mstari kote.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Msikilizage hapo. Wale ambao tukawafanye kuwa wanafunzi. Tayari tumewafanya kuwa wanafunzi. Alafu wanasema tukiwabatiza kwa jina la Baba. Wengine wanasemaga kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi ukisema hivyo nafumbua macho. Mwenzangu, unakuwa umetaja miungu mitatu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mkawabatize kwa jina la, Sio kwa majina ya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 20 hapo soma mama.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Inatosha. Inatosha. Sasa simama hivyo hivyo. Hey, tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Tukawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tatu anasema tena tukawafundishe yale tulioamuliwa na Mungu. Ehe. Wale watu tukawafanye kuwa wanafunzi wa nani? Uliyesoma. Hebu tutafsiria. Oh, ka. Sio wanafunzi wa Yesu bwana. Yesu ametajwa hapa. Eh? Anasema tuende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi, sio wanafunzi wa Yesu. Anasema tukawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ya pili hiyo. Ya tatu anasema mkawafundishe yale niliyowaamuru ninyi. Nani anayefundisha? Anayefundisha ni wewe. Ni Yesu kweli? Eh? Anayefundishwa ni mwanafunzi. Je, wanafunzi wa nani? Sema wanafunzi wangu. Sema wanafunzi wangu. Ehe, hapo hapo. Sasa kama mtu ameokoka alafu umemtelekeza, nani mzembe, nani alaumiwe? Mungu amekupa mamlaka. Wakati Yesu anafundisha, Mafarisayo wakajitokeza wakasema, kwa nini unajiita wewe mwenyewe ndio Mungu? Kwa nini? Hata wewe ukienda kufundisha kule, kuna sehemu utasema sisi ni wana wa Mungu, kwa sisi ni miungu. Watajitokeza. Kwa nini unasema wewe ni Mungu? Si unakufuru? Yesu akasema, we, Mungu mwenyewe alisema kwamba sisi ni miungu. Kwani hamkusoma kwenye Torati? Hiyo ni Yohana 10 mstari wa 34. Aliyepata asome.